Hapa pale NMC hapo hapo. Eh.
Jamaa vipi? Amepiga simu mpaka nimechoka. Sijatoka. Kwa hiyo sasa nikusubirie, niko town. Eh. Ah. Kwa hiyo natoka saa ngapi? Natoka saa ngapi? Pia nitatoa kidogo. Alafu tatizo sio hilo. Ile jamaa ile issue anasema na nani kama ni aje? Ile jamaa au ile mwingine hutaki tena ile mashine. Ah, alipigia simu. Sasa mimi ameniambiaje? Nimemwambia, akaniambia kama hutaki useme, nikamwambia ngoja tunani, akaniambia wewe umenani ili kama hiyo mashine inaendana ili muongee hiyo nani hiyo kioo. Sasa ungepata na si unatafuta kioo kingine, lakini sasa ingetakiwa kwamba uwepo ili tutesti hiyo kioo. Ili hata kesho anapungua na kesho utakuwepo bibi. Maana mimi niliwaza kama ikiwezekana umpe atesti ili akishatesti si umembana na hiyo hiyo umejishikilia sasa, hata kama una hela keshi huo umejishikilia. Unaona? Na mimi niko town hapa. Hebu ngoja niangalie kama nitakusubiri. Umebana nini? Natakiwa najua ukimwomba Mungu unataka hela. Lazima na Mungu uwe naye. Sio hata sarakasi. Haina noma jamaa. Haya, endelea.
Unajua mimi nachukua kozi nyingi.
Eh.
Mimi mwandishi wa habari pia.
Ah.
Kwa hiyo na kozi nyingi sana.
Safi safi.
Kazi zangu naandika mwenyewe.
Eh. Safi safi.
Nimesomea hapo nani?
Eh.
Habari maalum.
Ah.
Nani? Hapo nani? Hapo journalism.
Eh.
Kwa Mrombo hapo. Field force kwa juu.
Mwandishi wa habari.
Yale mandhari ya mji yalivyokaa.
Eh.
Wakati tumetulia zetu tumekaa.
Eh.
Tunaiangalia Arusha yetu ilivyokaa, tumetuliza akili.
Eh.
Tusiache wazungu ndo watalii kwenye nchi yetu. Sisi sasa kutalii.
Ah. Mzungu akija anachukua kila eh.
Piga picha kila mahali. Siku hata huko nje ya Tanzania unatafuta Arusha yako, sio kwenye mtandao, unatafuta ile uliyoitoa wewe.
Eh.
Unaangalia ilivyokaa.
Angalia mambo yalivyo.
Mpaka wapi? Unaenda mpaka wapi? Godown hapo. Basi mtaniacha kidogo, mtaniacha pale sheri. Mtaniacha sheri. Sheri hapo. Niache sheri.